Is back. Officer Njagi is back. And for sure, he is a hero. Ni hero. Unajua kwa nini nasema ni hero? You want to know? Unataka kujua? Okay. Kama unataka kujua, make sure you subscribe to this channel. Make sure you like the video. Leave a comment, a honest opinion, of course. And make sure you share this video. Sawa? Kama mnataka niwaambie mbona Officer Njagi is a hero. Yes. Yes, he is a hero. Unajua kwa nini? Kumbe amekuwa kwa mission all this while. Amekuwa kwa mission without Officer Charles knowing, without Senior Dave knowing, and without DCI Fred knowing and other officers. Kumbe amekuwa akitafuta hawa magaidi na ako na information yote. We, makofi kwa Officer Njagi. I know ina sound funny, lakini he is a hero. Unajua aliwaokoa. Wakiwa kwa msitu, Hawa maofisa nilikuwa nawaambia ni wakora, walipiga risasi Officer Charles, alafu huyu mwenye alikuwa amevaa nini blouse, ati blouse. He? Okay. Huyu mwenye alikuwa amevaa sweta ya red, mwenye walikuwa na Officer Rashid. Officer ate we the Kikuyu in me. Msinikujie kwa comments. So hawa maofisa wawili wenye waliintroduciwa na DCI Fred kwa Senior Dave, wenye walifaa kuwork na Officer Charles. Now you understand. So hawa maofisa wenye walikuwa waliintroduciwa na DCI Fred walienda kwa msitu place inasemekana ya kwamba hao magaidi wako kina Chorea and the others, wakawageuka. They were after money. They were after money. These two officers were after money. Na walikuwa na wanasindiria Officer Charles aitikie do. Wagawane, wachane na hii issue ya Senior Dave ya kutafuta hao magaidi. Kumbuka magaidi wako na baba ya Senior Dave. That's why Senior Dave haezi achana na hii kesi. Haezi toroka, haezi ondokea, of course. I know hata kama ni wewe babako ashikwe utafuatilia, of course. So that's why hataki kuachana na hii kesi. We, after Officer Charles alipigwa risasi ya mguu, hao maofisa wakatoroka. So all of a sudden Officer Njagi from nowhere akatokelezea. We akatokelezea akakuja kuangalia ni nini kunapigwa pigwa risasi hivi hivi. Unajua, of course, ukiwa kaa polisi, ukiwa commission, hata we usikie risasi utataka kujua what is happening, of course. Alitokea mbio akakuja kuangalia ni nini. Kumbe kukuja Officer Charles ako chini ashapigwa risasi na Senior Dave ako hapa anajaribu venye atampea first aid. Alafu mniambie aje Officer Njagi si hero? Ni hero. Yes, ni hero. Unajua alikuja akawapea cover wakatokelezea. Huyu mwenye mnaona hapa, huyu Officer Njagi. Walikuwa wanaamini Officer Njagi Alitekwa na kinachorea. Kumbe no. He was still in a mission without them knowing. Wa, wa, wa. Wa. Nakwambia hata sisi tumeshtuka. Including myself, nimeshtuka kwa sababu I thought nilikuwa nafikiria Officer Njagi alikidnapiwa na hawa magaidi. Hata according to venye walikuwa napeana peana hapo story hapo. Nilikuwa nadhani hata Officer Njagi amekidnapiwa. Kumbe alikuwa still kwa mission without them knowing kama anafuatilia hawa magaidi. Na ako na full information. I'm waiting to hear this full information. He, niko eager. Nakwambia nimeingoja hivi hivi niwaletee information. Nawaletea information yote. Ngojeni hapa. Na msubscribe. Tufikisheni 10K. Mbio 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 mbio. Nawaletea information. Nikijua kenye anajua nawaletea of course. So make sure you subscribe for me. I'm out for now.